Yes bwana, karibu sana katika channel ya BeaTV. Hapa ndipo sema mara sahihi pa kupata update na habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrend na kujiri kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wanasema kwamba kata mti panda mti. Bwana, muda huu yani ninavyozungumza mimi na wewe, muda huu Bugatti Haji Sunday Manara ametangaza mashine mpya kwelikweli. Baada ya kuitangaza mashine hiyo, watu wengi wamejitokeza kucomment kwenye mtandao. Ameweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia watu wengi wamejitokeza kweli kweli na kucomment. Faisal Salum, Fetuto Abdalla, Priva Dinho, lakini pia Famau, bila kumsahau Farhani na Edok Mwembe. Wengi wamejitokeza baada ya Haji Sunday Manara kutangaza chuma kipya, na wengi wamevutiwa na mashine hiyo au mtoto huyo mkali kweli kweli. Na hii ni baada ya siku chache Haji Sunday Manara kuachana na Zailisa ambaye Zailisa aliweza kumuoa mwaka jana. Na hii leo bana, Haji Sunday Manara ametangaza mashine mpya, mtoto ambaye anaitwa Am Alhani kupitia ukurasa wake wa Instagram anaitwa Am Alhani TZ, ambaye ameweza kumtangaza hii leo. Lakini moja ya comments ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, Faisal Salum Mtoto Abdalla ameweza kuweka emoji za kucheka kidogo, akasema hongera sana Bugatti. Lakini pia Bugatti naye ameweza kulike kupitia comment hiyo ya Faisal. Na huyu anaitwa Privadinho ambaye yeye ni mwandaaji wa maudhui kwenye klabu ya Young Africans, anaitwa DJ Weka Kwaito, tuingie ukumbini. Huyo ni Priva ambaye ameweza kucomment, lakini pia Haji Sunday Manara naye ameweza kulike kwenye comment hiyo ya Priva. Lakini huyu anaitwa Farihan JR, anaitwa Kata Mti Panda Mti, au sio bwana? Naye comment hiyo ameweza kuilike. Endo Kumwembe ameweza kusema legend tupe na tupo na wewe, ameweza kuweka comment za kucheka Endo Kumwembe ambaye ni mfanyakazi wa media fulani kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini pia unaitwa Famau Mshaili ambaye ni shabiki wa Young Africans ameweza kusema Bugatti nipo kwa ajili ya show ya harusi, mshibe mashairi ya mahaba siku ya ndoa. Huyu hiyo ni comment ya Famau Mshaili ambaye na Manara ameweza kucheka. Hii ni baada ya muda mchache kumtangaza mke wake mpya ambaye atakuwa naye katika ndoa au katika kipindi chake cha ndoa. Hivi sasa ameweza baada ya kuposti au kumposti mke wake, moja ya likes ambazo zimeweza kujitokeza katika kupitia ukurasa wake wa Instagram zipo jumla ya like 3000 kwa muda mfupi, yani kwa sekunde 50, lakini pia likes zipo 34,000, hizo ni likes. Lakini watu ambao wameweza kuishare ni watu 1250 baada ya kutangaza chuma kipya. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ, lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment. Hii ni BeaTV, nikutakie usiku mwema. Bye bye.